Nyakati zinasonga, dunia inazunguka, masaa yanakimbia. Kwa kifupi, kilicho jana si cha leo. Dunia imeshuhudia vigogo waliotikisa ulimwengu katika nyanja mbalimbali. Katika siasa, ubepari huwezi kumkwepa Adolf Hitler. Katika uongozi huwezi kufunga ukurasa wa historia bila kutaja jina la Kwame Nkrumah. Kwenye sayansi, jina la Isaac Newton limebaki kuwa nyota inayong'ara, na ndani ya kandanda majina kama Armando Maradona pamoja na Pele yamejikita kwenye vitabu vya kumbukumbu za soka la milele. Lakini leo tutazungumzia nyota ambaye ardhi ya rutuba ya Tanzania ilitupatia kijana anayenyonya maziwa ya nguvu za mpira, akakulia kwenye mitaa ya jiji la Bandari Salama, Dar es Salaam, na miguu yake ikaandika historia. Miguu ambayo kila ilipogusa mpira ilifanya mashabiki kushangilia, wapinzani kukata tamaa na uchambuzi wa soka kukosa maneno ya kueleza.
Nikisema yoyote najua unaelewa namaanisha nini.
Miguu hiyo ni miguu ya Mohamed Hussein Zimbwe Jr anayejulikana kwa jina maarufu Shabalala.
Poteza control. Zimbwe Junior Mohamed Hussein. Zimbwe Junior ameua, ameua shuti kama vita. Fair play iko wapi Zimbwe? Fair.
Mohamed Hussein au Shabalala amekuwa sio tu mchezaji shupavu bali ni alama ya uzalendo wa soka la Tanzania. Uchezaji wake umejawa na kipaji cha hali ya juu, uhodari wa kipekee na moyo wa Simba halisi. Ni kijana ambaye kila alipoingia uwanjani ameacha wapinzani wakiwa wamechanganyikiwa kama mwewe aliyetua kwenye shamba la kuku. Katika msimu huu Shabalala ameendelea kuonyesha kiwango cha hali ya juu. Kila pasi anayotoa ni sawa na mchoro kwenye turubai ya sanaa. Kila mbinu anayotumia ni kama mashairi yanayotiririka, na kila mpira anaogusa uwanjani ni onyesho la ubunifu wa hali ya juu. Tukio lake la kutikisa nyavu ugenini katika jiji la Constantine nchini Algeria kwenye mchezo dhidi ya Constantine bado lipo kwenye ndoto za mashabiki. Bao hilo halikuwa la kawaida, lilikuwa pigo la kisayansi, pigo la kiufundi, na kwa Waarabu lilikuwa sawa na radi iliyoangukia bila ishara ya mvua.
Away goes Hussein down the left-hand side. Oh, and he's gone for goal, is he, by accident? And it's in. And against the run of play, Simba have the lead. And it's left back Mohamed Hussein who's
Ukali ule hata Idi Amin Dada asingethubutu kulinganisha na lolote alilowahi kulifanya enzi zake pale Uganda. Nguzo ya Simba Sports Club kwa kila mchezaji bora kuna sifa zinazomtofautisha, na kwa Shabalala uaminifu wake kwa Simba Sport umemfanya kuwa wa kipekee. Licha ya ofa nyingi nono kutoka klabu za ndani na nje ya nchi, ameendelea kuvaa jezi nyekundu ya Simba kwa fahari. Mara zote husisitiza kuwa Simba ni zaidi ya klabu ya kwake, ni familia, ni nyumbani na ni sehemu ya maisha yake. Uwezo wake wa uwanjani si tu wa kiufundi bali pia wa kiroho. Amekuwa mfano wa wachezaji ambaye hucheza si kwa ajili ya heshima tu bali kwa ajili ya timu nzima. Uongozi wake umekuwa kama mwangaza kwa wachezaji chipukizi na nidhamu yake imekuwa nguzo ya mafanikio ya Simba Sports Club, hususani katika raundi hii ya kwanza msimu huu. Shujaa wa mashabiki na vijana wa Kitanzania, Shabalala ni mfano wa methali isemayo mpira hauchezwi kwa miguu tu bali pia kwa akili na moyo. Ameendelea kuwatia moyo vijana wengi wa Kitanzania kuwa na bidii, nidhamu na ujasiri wa kufuata ndoto zao. Uchezaji wake umekuwa darasa na maisha yake nje ya uwanja ni somo la uzalendo na kujituma. Kwa kifupi, Mohamed Hussein Shabalala ni jiwe la msingi la Simba Sports Club. Katika soka, yeye ni sawa na lulu iliyopatikana baharini. Thamani yake haiwezi kupimika. Uwezo wake wa kiufundi, uaminifu wake kwa klabu na nafasi yake kama kiongozi wa timu vimemfanya kuwa hazina inayothaminika kwa taifa. Katika kipindi chake kilichosalia, tuna hakika ataendelea kuwapa burudani mashabiki wa Simba Sports Club na soka kwa ujumla, huku akiacha alama ambayo haitafutika kwenye historia ya soka la Tanzania. Ama kweli, Mohamed Hussein Shabalala Zimbwe Jr, yeye ni Simba Angurumapo kila alipo. Sauti hii uisikiayo si sauti ya mali ya mchezo, bali ni sauti ya mionzi inayosafiri masafa ya mbali. Ni mimi Abubakar bin Nasr.
Wakapoteza mali hapa. Zimbwe kaiba, akatandika bunduki, golikipa akajaribu kudaka ile maini, bandama, utumbo, vyote vingesambaratika, tungempoteza kabisa, angepotea kabisa, angekufa ile.